Kalika kulukumande kalika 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 asambe wanchele. Yaani ukisikia melody hivi utakuwa kama South.
This is Junior TV Online.
Mambo vipi? Mimi naitwa George Brown Mofan TZ bwana, hii ni Junior TV Online na leo bwana, kwenye kasri ya Junior TV Online bwana, tumekusogezea Balenciaga Mr Black Genius, na leo bwana tuna mengi sana kuweza kuzungumza naye kwa sababu nadhani kwamba supu tunayo na tunatamba nayo kwa kipindi hiki, lakini kumbuka tu kwamba tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024 ndio ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo Vibration walipeleka kazi yao ya kwanza kupitia YouTube channel yao ambayo wanaitumia kwa sasa, lakini pia March 15, 2025 ndio ilikuwa ni siku ambayo washikaji wana waliweza kupakia kibao ambacho kinao watazamaji wengi mpaka sasa kwa kipindi hiki ambacho nazungumza na wewe bwana, Vibration ile high level ambao wamefanya remix na Afrozaga ndiyo kazi ambayo inao watazamaji wengi takriban watu 93,018 hivi kwa muda huu ambao tunazungumza sasa. Niko na Balenciaga, tamani kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo anaona maisha ya game nini. Tunajua kabisa kwamba ni mwaka 2026, 2025 bwana, tumeiacha Kinyamwezi, lakini pia wadau wangu bwana ni kwamba Vibration walipata tuzo ya video bora ya mwaka. Natamani kuweza kuzungumza naye hapa Balenciaga Mr Black Genius na uwaga kinoma sana bwana, ili ujue sasa story zetu tunaanzaje. Kumbuka tu nyuma ya kamera yupo Director B. Hii ni Junior TV Online, kama kawi kwamba kupata taarifa zote kwa wakati. Tunaanza kama hivi, mambo ni aje?
Okaa.
Olashaga.
Eh, sana mzee.
Huko kuna supu
sana, supu supu laula.
Kuna namna bwana, nasikia zile nyimbo zenu kama sijui ndo sijui Kifilipino kama Kilatino kama ndo Kizulu kinapita mule ndani, imekaje?
Ya hiyo supu au vipi?
Kama lugha fulani hivi ambazo hatuzielewi wana sijui.
Ya zile supu, ile supu pale ni fact tu tunapatia. Hapa ni melody. Tumefanya melody afu tukaandika kidogo pale kwenye verse. Bridge nikaweka pale wote twende huku.
Watu wanakubali.
Ile pale ni maneno original. Kwa verse nitia melody. Kalika kulukumande kalika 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 asambe wanchele. Yaani ukisikia melody hivi utakuwa kama South sasa.
Sasa kuna namna mimi niko najiuliza kwamba kama Shoba na Balenciaga ni wadau hapa hapa mahome, lakini ile kuluga sijui kama Mande nini, mbona kama tupo kwa Mandela South Africa hivi vipi? Ile ambayo mnaimba ni melody kama ni jinsi ulivyozungumza, au kuna namna pia mnajaribu kuangalia mjue kwamba Mande shangai ni matusi kuliko kwao mzee, vipi hii kitu inakaje?
Amna, hapa ni big vibe tu, tuko na studio. Unajua kwenye kazi ili shabiki afurahi. Kwa hiyo natakiwa andae vitu ambavyo ukiachia hivi sema jamaa atafurahi jamaa. Kwa hiyo pale ilikuwa ni melody, maana kabla ya kuandika nyimbo tunaanza melody. Tukaandika kaluka kuliko mande. Kwa hiyo ni sisi zetu melody watu tunaweka na back vocal moja kwa moja. Tunaweka melody afu back vocal tunaweka moja. Yaani tupate ladha zaidi. So tukitia back vocal kusikia nyumbani mbona kama hii kitu kibaki hivi tatisha. Tukaacha, afu bridge nikaweka tu maneno original, super katika maneno original basi.
Ila sema nakubali sana kazi zenu mzee.
Asante sana.
Na kuna ile namna kwamba 2025 bwana tulitoka na tuzo ya wimbo bora, video bora ya mwaka high level. Nadhani pia hii ni mara ya pili sasa mnapata hii tuzo ya high level kutoka video bora ya mwaka.
Ya high level kutoka video bora ni mara moja tu tunachukua, ila nasikia kama you say umechukua hivyo hivyo. Yeah. Kwa tumechukua video bora mwaka ni hivyo level tu remix.
Tusema kwamba mwaka jana bwana mlikuwa na vibao fulani hivi ambavyo watu wakivisikia wanasema kwamba madogo sio wa hapa. Nadhani kwamba tangu kipindi ambacho mlianza kuitoa TikTok, kuna namna nilikuwa najiuliza hawa sela wa wapi bwana, nakuja kusikia kwamba wanangu hapa kati tunakutana na high level kabla haijatokea remix ile pale, kwamba wanangu hapa hapa kati ama piano nyingi sana mzee. Watu ambao wanawa inspire zaidi waga mnaangalia wapi sana? South Africa, Nigeria, inakuwaje?
Ya sisi waga tunafuata melody, tunafuata na vibe ya beat hizo. Nikisikia beat nasikia mbona hapa nikipita kama nani, kama Rema inakuwa na kill. Kuna beat ukisikia hivi kima kama wewe uto kill kama kawaida. Kwa kwenye kufanya kazi ili mshabiki afurahi, ndiko tufuate vitu ambavyo viko sahihi sana kwenye beat. Angalia hapa tukifuata South inaua. So kama ile ngoma ya supu kupita kama Sake mwe taaribu. Kipita kama mimi nitaharibu.
Na mimi
lazima nipite kama wao wenye beat zao wakina Scott.
Kina Focalistic, kina watu kama wale sasa. Kwa hiyo tukapita pale tukaua. Ile tupita kama kina Rema, kina nani, kina Asake, tukaua. Sielewi tupita kama sisi. TikTok kama sisi, kama kina Chino, kitu kama hicho.
Kuna namna nini mashabiki wanakuwa wanawaambia nini kuhusiana na vile ambavyo mnakuwa na mitoko fulani hivi? Kuna namna melody zingine nasema huyu Asake unakuwaje? Alafu kuna siku ambayo katika pita pita zangu nikujaga kukutana na picha yako umejifananisha na Rema, ni picha yako iko hapa, Rema iko hapa. Ile issue itokana na nini kwanza?
Ya ile picha sifanisha mimi. Ile picha kuna watu washafanisha sana. Washa compare sana. Hiyo picha menza Vantolo. Vantolo model fulani jamani, nafikiri unapata sasa. Vantolo ndo design vile aka compare pale Balenciaga, Rema, sio mapacha nini. Kwa mimi nikachukua ile kitu afu nikaiposti. Wakaposti wengi sasa. Sana kabisa.
Kuna namna nini mshikaji kama Rema nini? Kuna kipindi Rema Asake kuna namna waliwadiem wakasema kwamba hii kazi nadhani ilikuwa ni style kipindi imetoka. Sema kwamba nakubali sana hii kitu afu katamba sana Balenciaga kwamba oa Rema kaitika. Ilikuwaje ile kitu?
Ya ile kazi alikuwa ni Asake. Asake ilikuwa ni fani Instagram. Kwa hiyo ya Instagram. Kwa aliona pale aka comment kawaida tu, sema tu sina bando ningekuonesha.
Ukatamba sana.
Ningewekea kamera wazi. So, ya sema alikuwa ni Asake ni kipindi fulani, sema nyuma sana, sio mwezi wa ngapi huko.
Kipindi nilikuwa nakutafuta sana, sema kwamba nataka nipige story na Balenciaga, tuka tunapishana hivi. Ile kitu ulipokeaje baada ya mshikaji bwana kuona kazi zako lakini pia kuweza kucomment pale?
Sema kipindi kile enjoy, sema so rahisi. Ya so rahisi, yani so rahisi kabisa. Jamaa alicomment, nikamjibu jamaa tena ajibu na deki. Ya alicomment kikubwa alicomment. Yani kikubwa ashasikia kazi. Ashasikia kazi, asha enjoy, sema dogo anaweza. Bro kama mimi dogo. Kitu kama hicho mzee.
Nipata pacha bwana Afrika Tanzania. Sasa kuna ile namna kwamba kipindi umepost wewe kipindi jamaa alikuwa amecomment. Nadhani DM mko anapiga king'eng'e. Kinapanda kwako, najua Kiingereza ndio kinapita pale. Namna labda ulivyotaka kuendeleza mazungumzo ilikuwa ni Kiingereza au ulitumia zako Kiswahili au ndo ChatGPT natusaidie?
Kiingereza siwezi kujua sana maana kuna kipindi nilisoma nikaacha. Kwa hiyo kuna level ambazo naweza kaandika, naongea, naelewa, ila nikisema endelee sana nitakuwa nime wrong, yeah. Kwa hiyo na pia kidogo tu kitu kama hicho. Kwa hiyo nikamtext kwa gisi nielewa basi.
Bwana muunganiko wako wewe na Shoba Shoba kuna namna bwana ni wa muda mrefu niseme takriban mwaka mmoja sasa hivi. Nadhani kwamba ni kwenye game, nadhani labda pengine nyuma huko mlikuwa na umoja huu. Sasa muunganiko wenu kuna namna pia watu wamekuwa wakizungumza kwamba bwana hii combination ya watu wawili hapa bwana lazima tutasema tu. Kuna ile watu wanasema kwamba ni vile tu madogo hawajajipata, najua siku akijipata chuki inaanzia kwenye hela bwana, watakuja kukusana. Hii kitu unaipokeaje pale unapokutana na watu wanazungumzia hili swala?
Niseme hao wanaongea sana hivyo ndivyo hivyo, wanavyoamini ndio hivyo tu. Si hata mabantu bado wanafanya kazi sana mpaka sasa hivi wanaishi wenyewe. Bantu wanafanya kazi mpaka sasa hivi. Kwa sasa wao kama sisi, wao ni nyama, sisi wao si ndo watu. Sisi ni watu na ni watu. So kwa hapo kikubwa tu uaminifu, tufanye kazi, tamaa nyingi sana waga tunaga tunaitwa. Tuaminiana, tufanye kazi, kisha muziki mbele.
Najua palipo watu wawili bwana, kuna zile mistake kwamba bwana leo umenikwaza nini na nini. Kwako wewe na Shoba Shoba imewahi kutokea siku kwamba bwana leo umerusha sana mzee?
Unajua jamaa kizingua, mimi mchana, mimi nikizingua na mchana, ndio hisi kwa tunaishi sisi. Ya tunaishi kizingua na mchana. Mimi kizingua tunakaa fresh tu na mchana, tunachana nini kama hicho mzee.
Mnaishi pamoja kama familia. Natamani kuweza kujua pale ambapo mshikaji anapokuwa amekosea kitu, pale unapokuwa unamwambia bwana hii bwana kama umekosea hivi. Hakuna namna labda mshikaji anakuwa kama anakupandia juu, bwana niache mimi maisha yangu ndo haya haya.
Amna mzee. Yaani sisi tunashauriana sana. Afu nikishauri mzangu jamaa ananielewa. Mimi namuelewa sana. Kwa hiyo tunaishi kama ndugu, yaani kama ndugu ambaye ni yaani kama mapacha vile. Sema tu leo hujamkuta hapa, baadaye baadaye nitafika kwao pale.
Kuna moment niliwahi kukutana na mijadala mtandaoni, anasema kwamba bwana sasa hivi Shoba na Balenciaga kimeumana, na maana sasa hivi cha huku akiendi kule, chakula akiji huko. Hii story labda uliwahi kukutana nayo hivi mtaani?
Hizo comment hizo niliziona sema sikuingilia sana, sikufikiria sana, ya niliona kabisa hizo issue.
Ulizipokeaje baada ya kusikia kwamba bwana Balenciaga, kama jinsi unavyojua kabisa kwamba mimi na Shoba kindakindaki, afu wadau wanakuja na comment kwamba Shoba na Balenciaga ndo kama hivi hivi? Ulizipokeaje wewe kama mshikaji ambaye unaelewana sana na mzee wako?
Sema ni kawaida sana kwa vitu kama hivyo. Unaweza kucompare hivi lakini sio hivyo. Kwa ni katu kimya, tuseme ingekuwa ni kweli si ningetoa fact pale.
Au sio bwana? Sasa Balenciaga, kuna issue ambayo kipindi nadhani imepita muda sasa, nadhani 2025. Kuna siku kipindi napita pita hivi anasema kwamba bwana Chris Baby amesajiliwa Vibration. Hatujaona kazi hata moja. Chris Baby tena bwana, mimi nimejiondoa. Issue ilikuwaje?
Chris Baby tulikuwa tunamtest kwa msanii wetu. Unajua kwenye Vibration ili tupate msanii kama ambaye anaendana na sisi. Kwa hiyo tumtest, tukampeleka studio kwa sijui Rick Chosen. Akafanya kazi, tukamsikiliza, sema kuna vitu alikosa kwenye Vibration, tunaachana naye moja kwa moja.
Balenciaga wazake aliambia kwamba alikuwa bado yupo kwenye jaribio.
Ilikuwa ni testing. Sio kwamba tulikuwa tunataka kumpromote, hapana, ilikuwa ni testing. Yeah.
Issue ilikuwaje bwana Chris Baby kuja hapo Vibration? Kuna namna mlipata connection na meneja wake au meneja wenu nyie ndo alimhitaji Chris Baby na nyie mkaona kama wasanii kwamba bwana test yetu bwana kashindwa, hebu apite hivi kushoto?
Ya ile pigo ilikuwa ni pigo manager alichukua, akataka Vibration ya msanii wa kike. Maana si before sana tulikuwa tunataka Stasha. Unaona? Sema ikazingua zingua vitu zingua zingua pale tukachana naye.
Ndio vitu ambavyo hatuvielewi, kwani sielewi yenyewe.
So hivyo. Sema Big akataka kumchukua ni Chris Baby, sijui dogo anaweza sana, tukamtest ya fai tukaachana naye.
Kwa Balenciaga ili aone kabisa kwamba udem bwana ana fit hapa. Hayo na vitu gani hivi? Labda pengine mimi naweza nikamleta sister yangu bwana mwimbaji, si unajua anaweza akaja akafanya kazi na Balenciaga mwenyewe. Vitu gani ambavyo unavitazama sana kwa mwanamke au msanii wa kike kwamba akiwa navyo tunakaa sehemu moja?
Cha kwanza tu wanajiamini sana. Hiyo ndio cha kwanza, wanajiamini sana kwenye melody, kwenye kuandika, hata kwenye kushoot. Unajua kwenye kushoot kuna kipengele kwenye wasanii.
Wanyamwezi sana.
Ndio au anajiamini sana kama Dogo Stasha vile anajiamini sana yule. Wanawake wa camp anajiamini sana, anajikubali sana.
Wewe umeiona mzee?
Kina Dogo Zuu, Wanyamwezi anajikubali. So hiyo jiamini. Mimi najiamini sana Vibration, tunajiamini sana. So mimi hata nikiwa kwenye shooting, nikishoot tafikia jamaa anakulaga bangi. Jamaa utafikia anakula weed. Sio tumii vilevi hata kidogo.
Ah, wewe basi usiniambie bwana. Hata kidogo hivi.
Hata kidogo for sure nakwambia. Mimi kila siku natumia maji, Pepsi fresh.
Vitu fulani, vitu gani ambavyo huwa unavimisi ukiwa mbali na Shoba Shoba, labda takriban wiki moja, wiki mbili? Vitu gani ambavyo unaweza ukavimisi au huwaga unavimisi?
Sisi ni vibe muda wote. Vibe so. Yaani mimi huwaga ni vibe sana. Sema tu huwaga hajatokea kusema kwamba eti wiki nzima tukose kupatana, tukose kuwa pamoja. Kwa kila siku ni lazima tuwe pamoja.
Ikatokea ndo umepiga wiki au uko pamoja naye, vitu gani utavimisi kutoka kwa?
Hiyo wiki labda nilikuwa nimetoka nje. Na nikitoka nje nitamiss vibe, maana siku tuna uchafu fulani kama kwenye vibe. Sikia muziki hii beat kama ni melody moja kwa moja.
Kuna style fulani hivi kwenye video zenu waga napenda, waga nazionaona sana, waga zinajirudia. Issue fulani ya kutikisa kichwa. Unajua yeah. Ile kitu waga yani inatokana na nini ile?
Hiyo ni vibe.
Na sio?
Hiyo ni vibe.
Kaa chizi. Au ndo kwa sababu naweka rasta mzee?
Hamna, ile vibe tu kawaida. Tukiwa vibe yani hivi hata studio mzee.
Kuna kipindi nilishuhudia session yako ukiwa studio na kuna namna bwana ulikuwa na mizuka fulani kama tupo kwenye shooting sasa. Ndo waga kawaida yako au kuna namna bwana ile siku ndo ilikuwa sasa ndo vimeamka hivi?
Yaani hata maskani kila mziki ndani bufa kigonga huko ni hapa hivi, yani ni hapa. Tuelewi.
Amini sana. Supu tunayo na tunatamba nayo 2026. Unatuandalia nini ikiwa ndo mwanzoni kabisa mwa mwaka kusema kwamba bwana wamefanya Balenciaga amefanya au Shoba Shoba au Vibration. Vitu gani imetuandalia mzee?
Ya supu nafikiri next week na tunaingia location, tunashoot video alafu tuna change pamoja.
Moja kwa moja.
Tuta enjoy yani.
Au sio bwana? Sawa. Nadhani kwamba kwenye funga mwaka ndo tulifunga na supu nadhani.
Yeah.
Funga mwaka ndo itakuwa video yenyewe.
Funga mwaka ni video na kuna track ambayo ni hatari sana mzee. Bonge la vibe. Naachia.
Sawa, nadhani kwa kumaliza, nadhani ile swali langu la mwisho kwa sababu nina maswali mengi sana natamani tuzungumze na wewe mpaka kesho. Sasa kuna hii kwamba mnapokuwa kwenye lebo kuna ile msanii bwana, utatoka ufanye kazi yako mwenyewe.
Kama ni Balenciaga afanye kazi yake mwenyewe, Shoba mwenyewe, lakini mnakuwa ni Vibration. Hii kitu mmewahi kuifikiria kuifanya au hii tayari imewahi kufanyika? Sema tu kazi hatujakutana nazo.
Ya, mimi kwenye Vibration na kazi zangu mbili na Shoba pia na kazi zake mbili zipo ndani tu. Ikifika level tuna drip moja moja pale, kitu kama hicho.
Namna watu wanasema kwamba kuna ile mlikuwa mnalalamika kwamba bwana, hata wasanii bora wa mwaka Vibration tulikuwa tunastahili. Wadau wanasema kwamba bwana, hamwezi kupewa hiyo tuzo kwa sababu bado mnafanya kwenye kundi. Hii imekaaje kwa upande wako? Unaona kwamba wako sahihi au kuna namna bwana ni kama wanakuletea figisu hivi?
Sema tu watu wakosesha kuongea. Wataongea tu, mimi nipo kimya tu, nipo kimya, sasa kujibu sana kama hicho.
Sasa tumalize kwa kuahidi wadau na kuzungumza nao wadau wanaotazama kupitia Junior TV Online, lakini pia mashabiki wa Vibration na Balenciaga.
Ya, the first niseme tunawapenda sana mashabiki wote, tunapenda sana kwa kufuatilia Vibration nzima, wafuatilie kazi. Next week tunaachia kazi ambayo ni video super, tunaingia location tuachie next week ikiwezekana. Kwa hiyo watu ready muda wote, tunaachia vitu ambavyo ni tofauti sana. Yeah.
Supu ipo kweli?
Sana.
Takuja kula.
Nishatumia kwanza.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa George Brown na hii ni Junior TV Online, tuko na Balenciaga. Au kuna AK, maana wasanii na waga amuishi AKA. Balenciaga nani tena?
Mimi Black Genius aka Balenciaga.
Au sio?
Kwa hiyo real name ni Black Genius. Balenciaga ni unique name.
Hatuongezi tena.
Kwa hapa niko Shega Jigi my house. Kwa hapo ndo AKA ya Shega Jigi. Kwa my house ni Shega Jigi.
Shaga Jigi.
Eh, ndo my house.
Au sio? Bwana, nashukuru sana na hakikisha kwamba umeshow love kwa kushare video hii kwa wadau wako ambao unakubali, lakini pia na kuweza kushow love pia kwa kudondosha comment yako, like. Hii ni Junior TV, naitwa George Brown, more fun, nyuma ya kamera director B. Niseme tu sina cha ziada, bye bye.